Of course kwenye michezo yapo mengi, lakini tuna kinachoendelea kwa sasa hivi ni visiwani Pemba kwenye michuano ya Mapinduzi, ambapo kuna timu ambazo mpaka sasa zimeishacheza michezo miwili, lakini kuna timu ambazo zimecheza mchezo mmoja mmoja, na hii leo wanakwenda kutupa karata zao za pili.
Mm. Okay.
Hapa nawazungumzia Kilimanjaro Stars kutokea bara, lakini pia timu ya taifa ya Kenya ambao hawa wanakwenda kukutana leo baada ya mchezo uliopita Kilimanjaro Stars kukubali kichapo cha goli 1-0 kutoka kwa wenyeji Zanzibar Heroes. Lakini Kenya yeye alilazimishwa sare na timu ya taifa ya Burkina Faso. Kwa hiyo mpaka sasa anayeongoza ni Burkina Faso baada ya mchezo wa jana pia kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Zanzibar Heroes. Amefikisha alama 4 ukijumlisha na ile alama 1 ambayo alivuna dhidi ya Kenya. Lakini anayefuatia hapo kwenye msimamo anayeshika nafasi ya pili ni Burkina Faso, lakini anayeshika nafasi ya tatu ni timu ya taifa ya Kenya ambaye ana alama 1, na
Burkina Faso kwa maana ya nafasi ya kwanza, ya pili.
Burkina Faso nafasi ya kwanza, nafasi ya pili ni Zanzibar Heroes ambao wana alama 3 walizozipata mbele ya Kilimanjaro Stars. Nafasi ya tatu ni Kenya ambaye alipata alama 1 kwenye mchezo wa kwanza, na Kilimanjaro Stars bado tunaendelea kuburuza mkia tukiwa hatuna alama yoyote. Ahmad Ali ambaye ndio kocha mkuu wa kikosi cha Kilimanjaro Stars ameweza kuzungumza kuelekea mchezo wa leo kwamba tayari wameshasahau kile kilichopita, wamejipanga kuhakikisha kwamba leo wanakwenda kuvuna alama 3 mbele ya timu ya taifa ya Kenya. Sambamba na hilo pia Francis Kimanzi ambaye amewahi kuhudumu pia kwenye vilabu vya ligi kuu soka Tanzania bara hapa nchini, ndiye kocha mkuu wa kikosi cha Kenya, amezungumza pia jinsi ambavyo amejipanga, lakini pia amewapa mbinu wachezaji wake kwenda kuhakikisha kwamba wanavuna alama 3 hii leo. Kwa hiyo tutakwenda kufahamu mchezo ambao utachezwa saa 1 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki. Lakini pia mbali na hilo kuna mashindano ya wasichana wenye umri chini ya miaka 17 ambayo yanajumuisha timu takribani 8, na uzuri ni kwamba yanafanyika hapa hapa Tanzania.
Mm.
Yanaanza leo Jumanne ya tarehe 7 mwezi wa kwanza 2024. Tutakwenda pia kumsikia Clifford Mario Ndimbo ambaye ni afisa habari wa TFF akiweza kuzungumza kuhusiana na mashindano haya.
Yanahusisha na nchi nyingine.
Yes, nchi takribani 8, Tanzania pia tukiwemo, kwa wasichana wenye umri chini ya miaka 17.
Okay.
Lakini kama ilivyo kawaida hatuachi kugusia ama kutazama kwa uchache kuhusiana na vilabu ambavyo vinashiriki ligi kuu soka Tanzania bara. Jana tuliwatazama Pamba, tulimzungumza pia George Mpole ambaye aliwahi kuwa top scorer misimu miwili nyuma iliyopita, lakini mpaka sasa ni magoli mawili pekee ambayo ameyafunga. Leo tutawatazama Tanzania Prison. Maana Tanzania Prison tukisema ligi imeisha sasa hivi, nafasi ambayo wapo inawalazimu wao kucheza playoff. Kipi ambacho kinawatafuna, lakini mwarobaini ni upi kuhakikisha kwamba Prison tunaiona Prison ile ambayo ilimaliza nafasi ya 6 msimu uliopita, msimu 2023 2024. Lakini nje ya mipaka ya Tanzania pale nchini Italy, jana tumeshuhudia Super Cup final kati ya Inter Milan dhidi ya AC Milan. Wenyewe wanasema dakika za magharibi ya roho, AC Milan akienda kutakata na kupata ushindi uliomfanya awe bingwa, ushindi wa magoli 3-2 dhidi ya Inter Milan. Kwa hiyo tutakuja kuzungumza hapa kwa mapana, na chambuzi la kimataifa pia atatupa uchambuzi juu ya kile ambacho tumekiandaa hapa.
Shukrani sana, na sisi hatuna la ziada. Kesho pia ni siku tunakutana hapa hapa kuanzia 11:30.
Ndio.
Mimi naitwa Sonata Nduka.
Mimi ni Profesa MJ Mabalo Emmanuel.